Habari mtazamaji wa Kasako Media, karibu katika kipindi chetu kizuri sana ambacho tutakuwa nami Emily Mwaipopo, lakini nakuwa na Ledmina yeye ambaye siku mbili hizi ametrendi mtandaoni kwa kumpamba Mama Shea kwenye shughuli yake tarehe 16 mwezi wa kwanza kule Mbagala. Habari yako Ledmina?
Salama.
Karibu Kasako Media.
Asante.
Za nyumbani?
Salama, alhamdulillah.
Kwa mtu ambaye hukufahamu Ledmina, Ledmina ni nani?
Lady Mina ni mwanamke mpambanaji, pia ni mwanamke ninayejiamini kwenye kazi zangu. Yes.
Na ulianza hii kazi ya upambaji mwaka gani?
Kama nilivyosema kwenye sherehe ya Mama Shea kwamba mimi tangu niko primary. Yes. Ndo nilikuwa nafanya hizo makeup, but mpaka sasa hivi nime upgrade. Ya kama mlivyoona makeup ya Mama Shea, na sio yeye tu. Ya nimepamba watu wengi sana, lakini makeup ya Mama Shea ndo imeonekana kwenye social media. Yes.
Sasa unaposema ulianza issue ya makeup shule ya msingi, ulikuwa unapambaje shule ya msingi? Kwa hiyo kwanza tunajua ukiwa shule ya msingi unakuwa ni mdogo.
Nilikuwa mdogo, lakini siwajua zamani kulikuwa kuna michezo ya kibaba baba, kimama mama. Sasa kwenye ile sekta ya kumpamba bi harusi, zamani hiyo ndo nilikuwa nimesimamia mimi. Ndo nilikuwa napamba pamba, baadaye nikaja nikawa kweli napamba watu wazima wakiwa wanaenda kwenye shughuli, na wapamba na wachora mpaka hapa nilipo. Kiukweli sijawahi kusomea makeup artist, sijawahi kusomea makeup wala kuchora hina. Yeah.
Sawa. Hii idea ya kwanza, hakuna mtu ambaye alikuinspire kwenye makeup?
Hapana. Napenda tu, yani tangu huko nilikotokea, tangu niko mdogo, nilikuwa ni kitu ambacho nakipenda.
Okay.
Ehe.
Na kwa Dar es Salaam umeanza kupaka lini makeup?
Dar es Salaam tangu 2020 nilivyokuja Dar es Salaam ndo nikaanza kupamba watu.
Ulianzia wapi?
Nilianzia Gongo la Mboto, sehemu moja panaitwa Majoe, ndo nilipokuwa naishi. Yes.
Sawa, na sasa uko unapatikana wapi?
Kwa sasa hivi mimi naishi Mbagala, lakini kwa wateja wangu ulipo nipo. Yes, utakaponihitaji uwe Dar es Salaam, uwe nje ya Dar es Salaam, mimi napatikana hata mikoani, hata nje ya Tanzania. Yes, nakufuata.
Sawa sawa, lakini unafanya huduma gani haswa?
Urembo sana. Urembo, yes.
Ukiachana na makeup na vitu gani vingine unavifanya ambavyo unatamani Mtanzania avifahamu?
Mimi nadili pia na skin care.
Okay.
Muonekano mzuri wa ngozi ya mtu, kama ngozi yake ina tatizo na mtibu, kama mtu anahitaji kuwa mweupe, yes, anapata hizo product kwangu.
Kama mtu anataka kuwa mweupe.
Yes. Kuna mwingine anataka awe mweupe mwili mzima, mwingine anakuja labda ana chunusi, ehe, hivyo. Mwingine ana zile rashes rashes, yani hivyo ndo chunusi chunusi hizo.
Sawa sawa. Lakini tunaona tarehe 16 ulimpamba Mama Shea katika shughuli yake. Mama Shea ulikutana naye wapi?
Mama Shea nilikutana naye Mbagala. Akanipenda, tukaongea, nakumbuka nikasafiri nikaenda South Africa. Ilikuwa mwaka jana. Lakini nikamwambia Mama Shea nikirudi nitakuwa nina jambo na wewe. Ilikuwa lengo langu ni Yes.
Ulimtafuta?
Nikamwambia yani nasafiri naenda South Africa, lakini nikirudi nina jambo na wewe Mama Shea kwa ajili ya ngozi yake. Ehe. Kwa hiyo kama ambavyo alikuambia ile siku ya shughuli na umemuona ngozi yake inaendelea vizuri.
Kabisa, hasa mikononi.
Na pale, yes, mpaka mikononi, na pale ilikuwa ni kama one week. Yes, ndo alikuwa na muonekano ule. Ehe, hivyo.
Kwa hiyo ulimtafuta wewe Mama Shea.
Nilimtafuta.
Na tunaona upambaji wako kwa Mama Shea umeleta tuseme matokeo mazuri. Nimeona kwenye TikTok watu wanavyo comment, sijaona mtu akisema makeup mbaya, wengine wanasema Mama Shea amerudi utoto. Nini hasa ambacho ulikifanya kwa Mama Shea mpaka akaonekana vile? Watu wanasema Mama Shea amerudi utoto.
Naweza nikasema ni utendaji mzuri wa kazi tu. Alafu
Na nimeona mara nyingi unajiamini.
Yes, najiamini sana sana sana. Na ile ni simple makeup.
Na sikutumia vitu vingi sana. Yani kama ninavyokuambia ile ni simple makeup. Na nilifanya haraka haraka jamani. Kumpamba Mama Shea ni kazi.
Mhm.
Ha. Yaani ni kama kumchinja kobe.
Mhm. Na mambo mengi sana.
Mambo mengi sana. Mama Shea tuanze, mara kaongea na yule, mara kaongea na huyu, basi mpaka vile alivyokuwa. Yes.
Na tunaona meneja wake Swaumu naye ulimpamba kwa muda mfupi sana, maana tulikuwa naye pale hajajipamba. Baada ya dakika kadhaa tu chap kasharudi kapendeza.
Yes.
Ehe.
Ni uzoefu na uzoefu sana kwenye kazi yangu. Yes.
Na nini hasa kinakufanya ujiamini zaidi, Mina?
Kwa sababu nafanya kitu nachokipenda.
Sawa, tunaona kwa upande wa makeup watu wengi weusi watu wanashindwa kuwapamba. Kwa upande wako hii imekaaje?
Ah, kiukweli mimi watu weusi ndo nawawezea zaidi kuliko weupe. Naweza nikasema hivi. Yes.
Na makeup hasa unazotumia ni original au ni
Makeup zangu ni original, pia na base kwenye herbal products. Makeup zangu ni OG alafu nyingi ni herbal. Kwa hiyo unaweza ukapaka makeup yangu ukalala nayo na bado ukaamka vizuri tu, usiamke na infection yoyote. Yes.
Sawa, na mtu akipaka makeup yako anaweza akakaa nao kwa muda gani?
Yaani hata siku 3 na kuendelea. Hivyo.
Sawa, na hao ambao wa Uswahilini wana tabia kupaka watu matope. Matope, mimi nasemaga matope. Wewe unawaambia nini? Unawashauri nini?
Kwanza mimi niseme hivi. Kwanza mtu atakiwa ufanye kile kitu unachokipenda.
Look at the camera.
Ufanye kitu unachokipenda, ndo utakifanya kwa weledi na kwa moyo wote yani. Na utakifanya kwa ufanisi. Mtu kama atampaka mteja wake matope, sidhani kama hiyo kazi yake anaipenda. Kuna ile kazi ya kutafuta pesa kufanya ili mradi, na kuna kazi unayoifanya kwa kuipenda, yani ni kazi yangu. Sasa yani wafanye kitu ambacho wanakipenda. Kila mmoja ana kitu anachokipenda kwenye maisha yake. Mwingine anapenda labda ususi, napenda kusuka. Kwa hiyo akimsuka mtu atamsuka vizuri kwa vile anapenda. Sasa ukiona mtu ameharibu kitu, yani amefanya kitu ambacho hakieleweki, basi ujue hapendi, yani kafanya tu ili apate income.
Sawa, tunaona wakati una deal na Mama Shea, nafikiri alisemaga amewahi kupaka jiki. Ulikutana na hiyo changamoto wakati unatibu ngozi yake?
Yeah, nilikutana nayo. Kiukweli alikuwa anatia huruma sana. Ngozi yake ilikuwa imeharibika. Na mpaka pale alipokuwa sasa hivi, kumshukuru Mungu kwa kweli.
Kwa hiyo ulitumia nini mpaka ukamsaidia?
Ni product ambayo ilikuwa kwanza iko na ni dawa nyingi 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 za kutibu ngozi. Sio chemical. Ilikuwa ni dawa tu, product dawa, mimi naitaga product dawa ambayo ilikuwa ina dawa nyingi kuliko chemical.
Kwa hiyo uligundua ngozi yake ina shida gani?
Ameungua tu makrim. Yes, cream kali kama alivyosema jiki, sijui kitu gani gani mwenyewe.
Aliambiwa apake.
Ehe, alishauriwa na watu wasiompenda. Maana aliyemshauri hampendi.
Kwa kweli.
Yes, huwezi kumwambia mwanamke mwenzio apake hivyo vitu.
Apake jiki.
Ehe.
Sasa unawashaurije watu ambao wanakuwa mtandaoni, mtu anakuwa anadanganya watu paka kitu fulani, mimi nataka kung'aa, mtu anakuambia paka masizi, chukua na majivu paka usoni, uchukue na Panadol iponde ponde upake usoni.
Kuto kupendana tu. Pia huruma hamna. Yes, na unakuta mtu anayemshauri mwenzake afanye hivyo, yeye hafanyi. Let's say labda uniulize mimi, Lady Mina, wewe watumia kitu gani? Ngozi yako nzuri. Sasa mimi kwa vile nina chuki na choyo, ndo sikwambii sasa kile ninachotumia na kushauri upake hivyo vitu ambavyo vinaenda vinakuletea shida kwenye ngozi, yani vinakumaliza kabisa, maana unakuwa yani ni bora hata ungejiacha vile vile.
Sawa, lakini kwa siku wanapokea wagonjwa wenye shida ya ngozi wangapi? Hata kwenye message za simu.
Wengi, watu wengi wameharibika sana.
Wengi wao changamoto ni nini?
Hizo chemicals, yes, chemical.
Ni chemicals au
Na hatukatai kuna mikorogo watu wananunua mitandaoni, mikorogo hivyo watu wanatrendisha mikorogo yao. Wale wanaouza mikorogo wanatakiwa wawape njia nzuri za kutumia Hizo mikorogo zao. Yaani mtu anauza lotion, hamwambii mtu kwamba watakiwa muda fulani usipake, upake muda fulani. Watu wengi, unajua Dar es Salaam jua ni kali sana, joto ni kali sana. Sasa mtu utakuta kapaka ile mkorogo, kaenda Kariakoo kwenye jua kali. Anazunguka na lile jua we, sasa ile chemical plus jua ndo unakuta sasa madhara yanajitokeza.
Okay.
Ahe. Sasa hivyo, kwa hiyo watu wengi wameharibika kutokana na kupaka hizo lotion zenye chemical bila kuzingatia yani masharti, ni muda gani apake, ni muda gani asipake, wapi apake, wapi asipake.
Na unajua Dar es Salaam ni tuseme ni jiji lenye joto sana. Kwa hiyo wanaopaka cream unawashauri nini? Wanaopaka chemicals.
Yategemea hiyo chemical kanunua wapi. Ehe. Mimi ninachowashauri, maana mwingine chemical ndo anaona anapendeza kwenye ngozi yake. Apake, lakini isiwe too much. Na asipake wakati wa jua kali. Mfano uso, unajua ngozi ya uso iko very delicate. Kama ni usoni basi mtu apake akiwa amelala usiku. Ehe, apake muda wa kulala tu. Asipake akiwa labda mtu mwingine anapaka, alafu kaenda kawasha jiko la mkaa. Na I mean jiko la kuni. Moshi, moto, cream iko usoni.
Na unakuta mwingine anapika nje, anapika vitafunwa kuanzia asubuhi mpaka jioni au miogo na ni amejichubua balaa.
Yes, kapigwa na jua pale na kapaka chemical zake. Basi ni kuharibika tu, hakuna kingine zaidi ya kuharibika ngozi.
Sawa sawa. So far unawashauri nini ma makeup artist wenzako? Mama Shea amesema ma makeup artist.
Mimi kama makeup artist mwenye viwango vyangu. Na kama kuna anayepinga jamani ajitokeze.
Aje ashindane na wewe.
Aje ashindane na mimi. Najiamini sana sana sana. Mimi nawashauri. Kwanza mtu kama ni makeup artist ahakikishe kwamba ile kazi anaipenda. Nasisitiza kwenye kupenda kitu ambacho unakifanya. Sijui unanielewa. Ukikipenda kitu mara zote utakifanya kwa ufanisi. Lakini ukifanya kwa ajili ya pesa, basi wewe utakachoangalia ni pesa kwenye ile kazi yako, kwenye utendaji wako utakachoangalia ni nini? Ni pesa. Yaani wahakikishe wanaipenda ile kazi. Yes.
Sawa. Na tukielekea ukingoni, labda niseme tu kwa jinsi ambavyo umekutana na Mama Shea. Mama Shea ni mtu wa namna gani? Kwa watu ambao wanamuona mtandaoni, wengine wanamdefine vibaya.
Wanakosea kumdefine vibaya. Mama Shea sio mtu mbaya, Mama Shea sio labda mwehu mwehu, maana wengine wanamuona kama mtu ambaye yani kwamba hajitambui, sijui kitu gani gani. Mama Shea ni mama anayejiheshimu, mama anayejitambua sana. Sema tu labda ni kwa ajili amepitia changamoto zake za kimaisha, labda ndio hivyo. Lakini Mama Shea hachagui mtu, hana ile kujiona kwamba yeye ndio yeye. Pamoja na kwamba anajulikana ni star sasa hivi, ehe, lakini hachagui wa kuzungumza naye, hachagui wapi aende, wapi asiende. Yani hivyo, ni mwanamke mmoja ambaye ana moyo mzuri.
Sawa sawa. Una ujumbe gani wa kumpa Mama Shea? Tutampelekea hii clip.
Mimi nampenda Mama Shea. Nampenda sana. Na yani namkaribisha sana, yani namkaribisha tena na tena na tena kwenye kazi zangu.
Utamchoka, lazima atafika.
Namkaribisha sana sana sana. Pia yani niambie tu watu kitu kingine ambacho Mama Shea amezungumzia, issue ile ya kumvalisha. Navalisha sana watu
Na watu wengi, Ledmina, asante kwa kunikumbusha hapo. Watu wengi wanasema ile gauni ni pambe, gauni iko lele lele, wameielewa. Si unanielewa?
Sawa sawa. Kuelewa.
Wakawa wanatamani kuomba unavalisha, unakodisha, yote ya maswali wameuliza kwenye TikTok.
Mimi navalisha.
Na ile gauni ya Mama Shea ni kiboko.
Yeah, na mimi ndo nimemshauri.
Alisema.
Kitu kingine ambacho nakipenda kwanza ni udesigner.
Design.
Yes.
Okay.
Mimi nikikushauri kitu hichi vaa, basi ujue utapendeza. Kitu hichi fanya ujue kitakuwa Vizuri, yani utakuwa na muonekano, yes. Mama Shea alikuwa avae kijora kama alivyosema. Ehe, alikuwa avae kijora, mimi nikamwambia hapana Mama Shea, hili jambo ni la kwako, hii siku ni ya kwako, hujaalikwa. Kwa hiyo ndo nikamwambia vaa ile nguo. Umeona? Kwa hiyo ndo akavaa, akaonekana kama ambavyo ameonekana. Lakini sio nguo ile tu, nazo nguo nyingi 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 nyingi, mtu akihitaji zinapatikana.
Na umesema unapatikana?
Mi napatikana Mbagala, yani mi naishi Mbagala.
Lakini huduma?
Lakini Kwenye huduma mteja alipo nipo. Simu yake moja tu.
Wewe unaondoka.
Niko on time.
Kama tumekupigia KASACO sikutegemea utakuja this time.
On time. Yes.
Kwa hiyo wewe Anasema Ledmina, mtazamaji wa KASACO Media, yeye anapatikana popote pale.
Niko on time.
Piga simu yako hii ya kazi tu.
moja
Simu ya kazi iite masaa mengi zaidi. Kwa hiyo ukimtaka Ledmina yeye anapatikana popote, yani ulipo yupo.
Kabisa.
Na tutampa fursa tu, tunajua hii fursa ya kutaja namba zake za simu ambapo kama utahitaji kufanya naye kumtafuta au kufanya naye hiyo biashara ya makeup, lakini na magauni na nini na vitu vya urembo, ushauri wa ngozi, atakwambia mnakutana wapi. Kama unataka kufuata nyumbani, yeye yupo kwa ajili yako, si ndio?
Yes.
Sawa, sofa namba yako ya simu mtu akikutaka.
Mi napatikana kwa namba ya simu.
Na iwe ni nini kwa ajili ya kikazi, sio mambo mengine.
Kikazi jamani, kikazi.
Ukiona mtu anatuma message nimekupenda, wewe block.
Ah, mnakupendana maisha haya, uongo tu. Aha, napatikana kwa namba 0689 300 936.
Rudia tena.
0689 300 936.
Oh, kwa wale ambao mlikuwa mnauliza taarifa za Ledmina, amewatajia namba yake hapo kwamba yeye anaishi Mbagala, lakini kikazi anafanya popote pale, uwe mkoani hata nje ya nchi anafika kwa uaminifu mkubwa, na kazi yake ni nzuri kama ulivyomwona Mama Shea tarehe 16 ile alipendeza sana.
Yes, karibuni.
Watu wengi wamecomment kwamba Mama Shea amerudi utotoni. Mimi mwenyewe na Mama Shea ukiangalia alisema yeye ngozi yake ni nyeusi, lakini umemwona alivyodamshi. Na Ledmina akasema anafanya kazi vizuri, hata weusi pia na sisi hawezi kutusahau, tutakuwa ng'ari ng'ari tukienda tukifanyiwa kazi na yeye kwenye sura zetu. Hata hizi chunusi chunusi na nini zitatoka.
Kabisa.
Si ndio?
Yes.
Sawa. Mtazamaji wa KASACO Media, nilikuwa na Ledmina na mimi ni Emily Mwaipopo. Tukutane wakati mwingine tena.